Mwanamuziki wa Bongo Flava Harmonize ametangaza kuachia wimbo wa gospel, yani wimbo wa INJILI ambao utakuwa ni remix ya wimbo ambao uliimbwa na msanii wa muziki wa INJILI anayefahamika kwa jina la Jenny Miso. Yes, Harmonize bana ameweka wazi hilo kupitia akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Instagram, kupitia Insta story yake, ambapo amesema kwamba anaenda kuachia wimbo ambao ni remix ya wimbo unaokwenda kwa jina la Omoyo uliotoka mwaka 2015 ambao uliimbwa na mwanamuziki Jenny Miso. Kupitia akaunti yake ya Instagram, kupitia Insta story, Harmonize ameandika, "I'm Muslim and I'm so proud, mashallah, na nitaendelea kuwapenda ndugu zangu wa Kristo kwa 100%. Endapo kuna chochote naweza fanya kwa ajili ya ndugu zangu nitafanya 100% bila kujali utofauti wa dini zetu au madhehebu yetu. Sitoimba muziki wa INJILI maana sina hakika kama naujua kiundani, ila ninayo haki ya kumwimbia Mungu wetu sote na kumshukuru kwa neema zake 100%. Jenny Miso featuring Teacher Konde Boy. Hashtag Omoyo Remix, stay connected." Umeelewa? Huo ndio ujumbe ambao Harmonize ameuposti kupitia Insta story yake. Yes, akiwaacha mashabiki kwamba kuwaambia kwamba bana, kuna remix inakuja ya ngoma na kwenda kwa jina la Omoyo. Of course ni wimbo ambao ulifanya vizuri sana na mpaka sasa unafanya vizuri toka mwaka 2015 mpaka leo hii. Ni kati ya nyimbo ambazo zimehit sana na zinaendelea kupigwa katika viwanja mbalimbali, katika matamasha mbalimbali. Na sasa hivi bana, kama unafuatilia vizuri, hata ukienda clubs, nyimbo za INJILI pia zinapigwa huko. So Harmonize target yake inaenda kuwa nzuri kwa sababu mpaka Jenny Miso mwenyewe amekubali bwana tufanye hii remix. It means kwamba ameona kwamba ni mantiki nzuri na ana nia nzuri Harmonize kama msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye anaamua kulieneza neno la Mungu kwa kumwimbia. Yes, sijui comment yako iko vipi kuhusiana na uamuzi huu wa Harmonize kuimba nyimbo za gospel, lakini amesema kwamba hatoimba nyimbo za gospel ila kupitia ngoma hii ya Omoyo ndio anaenda kumtukuza Mwenyezi Mungu. Lakini pia amesema kwamba hawezi kuimba gospel moja kwa moja kama vile watu wengi ambavyo watafikiria au watatafsiri, ni kwa sababu haijui vizuri gospel. Lakini pale ambapo ataona kwamba anaweza kutaja jina la Mungu au kueneza sifa za Mungu kupitia nyimbo mbalimbali, basi atafanya hivyo hata ziwe za Kikristo, au sio? Drop your comment hapa chini. Wewe umepokeaje ujumbe huu wa Harmonize au maamuzi haya ya Harmonize?